Wolan, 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 pull up DJ Selector Rewind. Assalamu alaikum, mnajifilaje, mnajisikiaje, mnajionaje, mnajitaraje? Guys, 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 na bonga moja la uhondo. Nakumbuka stori moja. Jamani, kuishi kwingi kuona mingi. Kuishi kwingi kufanyikaje? Kuona mingi. Basi nakwambia, wakati wangu huo, wakati wa ujailia, huko Malinzi. Wapi Malinzi? So kwa Malinzi hiyo. Malinzi kumfanyikaje? Malinzi siku hiyo tuna Bashment School. Bashment School ni nini? Bashment School ni house party. House party nakwambia mashangingi wote wako hapo. Kila shangingi na boyfriend wake, kila shangingi na boyfriend wake. Sasa kuna shangingi mmoja pale Mkware, mi mwenyewe nilikuwa na boyfriend, lakini nilikuwa sijakuwa shangingi, sasa hivi ndo nakuwa shangingi. Sijapenda. Hata mimi nilikuwa shangingi kuanzia nikizaliwa, nilikuwa shangingi. Basi nakwambia, hiyo time nilikuwa shangingi mdogo. Basi ngoja nsiwachambe wenzangu sana na mimi nijitie najichamba chamba, kumbe hata sijichambi. Basi hiyo time nilikuwa shangingi mdogo. Kila mtu na boyfriend wake hapo house party, wenye marungi, wenye shisha, wenye tembo, wenye bangi, wenye kutombana, matombana, wapelekana huko bedroom watombana, watu wako sitting room wala marungi, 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 marungi. Mara shangingi mmoja Mkware, shangingi huyo sijui siku hizi yuko wapi, naona kama alikwenda uzunguni, nafikiri alikwenda uzunguni. Maanake sija keep contact naye. Nitawauliza wale mashangingi wengine tuliokuwa nao, huyu shangingi huyu yuko wapi siku hizi? Nitapata information, nitakuja kuwaambia. Manake kitambo sana niliacha kuroll naye, manake alikuwa na tabia mbovu mbovu. Sasa ule shangingi, sisi wajua tunkaa pale twala marungu wenyewe, tusikiza taarab, taarab, mashangingi wapenda taarab. Tusikiza taarab hapo, nini na nini, nini na nini. Haya, kapoli mmoja, huyo kapoli huyo alikuwa ni shangingi wa kiume, ulikuwa mbasha huyo na ndogo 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 yake. Watekeshana, tekeshana hapo mara, jamani kidogo mtatu excuse, tuna maneno tunataka kwenda kuzungumza ndani, twaja sasa hivi. Basi sisi tunkasana, amo, usiende ndani bwana, sasa hivi tutafungua drink ingine. Amo asema, anakuja, msifungue, mimi mwenyewe ndo nitafungua hizo drink. Amo, shangingi wa kiume basha twiru na kitoto chake kidogo cha kike. Nakwambia kitoto cha kike vititi vinsimama. Mimi mwenyewe shangingi mdogo, lakini matiti alikuwa ashashuka. Matiti tebere tebere, na nilikuwa shangingi mdogo. Je, sasa hii shangingi mtu tena. Sasa hii ninakuwa shangingi mtu mzima, fika magotini matiti. Riririro hiyo. Amo sende, amo. Amo asema, ngojeni nyinyi naye. Kumbe wenda kujigijigio huko ndani. Yule shangingi ambaye hana adabu yule, nikamwambia sina contact naye. Wataambie watu basi jamanini. Sasa si wajua wewe kwenye mashangingi, kwenye mabashatiro, kwenye watoto wadogo, kwenye maboyfriend, lazima kuna machawa. Lazima kuna vichuzi. Lazima kuna vitumwa. Maanake mashangingi na mabashatiro wakishakaa hawapendi kuinuka inuka. Sasa vile vichuzi ndio huwa vatumwa tumwa. Yule shangingi wataambie wale vichuzi. Jamani napendeza. Hasbinallah wa ni'mal wakil. Tu, tu, tu. Mashallah. Tu, tu, tu. Mashallah. Mashallah tu. Mashallah tu. Mashallah tu. Msije nikajihusudu. Kila siku siwatilii makeup, leo ninawatilia makeup. Nawaamulia kuja kuwapa umbea kama ninapendeza. Ndio mkitaka kunichamba mkose la kunichambia, mashangingi, malaya na mashoga nyinyi. Ushasikia? Haya, yule shangingi mbaya. Tumwite shangingi mbaya ama tumwite shangingi mtu mzima ovyo? Maanake hayo mambo yake ovyo. Wataambia wale machawa, twendeni tukasikilizie huko chumbani watu wafanya nini. Wakainuka na kuambia, wakaenda mpaka mlangoni. Kwa nasikia viteko, watu warudi viteko, si wajua zile vila za Malindi, zile sitting room liko kule, room iko kule, hata ukibakwa kule hatukusikii ukipiga kelele. Basi kwa viteko yeye na chawa wake. Machawa wake wamsikiliza anavyosema yeye.
Wakenda wakatungulia huko, wakasikiza vitunu, akaja pale wakiteka. Amo huko, amo yuala vitu huko, amo yuala vitu. Basi mi nawambia tabia mbaya, ati shangingi anambia mimi, njoo na wewe. Mi nakaa hapo na mashangingi wengine, mi shangingi mtoto ndo najifundisha ushangingi. Nakaa hapo, mashangingi wenye kujielewa bwana hawafanyi vitu kama hivyo. Umeona? Waendaje wewe kuanza kusikiza watu watombana? Watu watombana, wewe enda kuanza kuwasikiza. Tangu lini? Ulisikia wapi? Eh? Ulisikia wapi? We niambie. Ati njoni musikize. Kwa, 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 kwa. Njoni musikize. Kwa, kwa, kwa. Ateka yeye na wale machawa. Basi machawa wakizidi kuteka, wazidi kutumiwa mapeni hapo wakanunue fegi. Kila mtu ajitia ateka basi. Oe, shangingi ovyo. Shangingi mtu mzima ovyo, sitotaja jina lake. Oe, shangingi mtu mzima ovyo. Basi fegi zangu zinkwisha. Hashika kanue basi. Utapitwa huko, amo atamaliza sasa hivi. Ha, basi nitumie fasta fasta. Kuna mtu mwingine anataka kitu. Oe, mi soda yangu inkwisha. Basi watumana pesa, nakwambia. Mmoja ati wakimbia mbio wenda kununua vile vitu, wao wakiendelea kusikiza kule mtombano. Yani ukimsikiza anavyotaka yeye, yuwakobokwa, yuwakobokwa, yuwakobokwa. Lakini ndo mwambie mambo ya maana, hatoi shilingi mwenzangu. Sinawambia mtu mzima ovyo. Basi hatukufanya neno na yesi ana kiboyfire chake pale. Boyfire yeye amemshinda umri. Boyfire ukimwona strong man. Boyfire ukimwona wewe akakukutohoza. Boyfire huyo mwenyewe mi alinitongoza nikamkataa, nikamwambia baba nikome. Unasikia nataka kutekuliwa kizazi, time hiyo sijazaa mimi. Time hiyo sijazaa, naambia nitakiani mimi. Unikosa. Pigiwa watu wa kwetu simu, nko emergency, uko general. Kizazi kitekuliwa. Awatekesha. Basi akampata huyo mtu mzima ovyo. Mtu mzima ovyo ajua kuumiza. Basi mtu mzima akawa yuko na yeye. Hatukufanya neno. Amo mwenyewe time zake ni za saa 10 10, maanake ataka ile handasi yake ikianza, hataki tena kuinuka kwenda kupiga vitu. Na ndogo ndogo yake mwenyewe amo ameweka ubavuni, maanake machawa nao sivyo wanavyopenda kutongoza. Hatukufanya neno. Kijiti mtu, kijiti, wakati huo mi nala kangeta. Kijiti mtu, kijiti mtu, kijiti mtu, kijiti mtu, kijiti mtu. Na sisi mashangingi sisi tunkaa pale twasema nini? Anytime na yeye atainuka aende kwa master bedroom, tutamwahi. Sasa hivi kinyee chake ni kama kimeanza kumpanda panda vile. Basi tukamlia timing, alikuanguka. Sisi watu wa kusaga mpaka usubuhi. Alipotema tu yeye na ule boyfriend wake. Basi jamani, sisi twenda zetu kulala. Sawa darling. Na sisi tulivyo wanafiki, mashangingi wanafiki. Mashangingi sisi wanafiki. Sawa darling. Basi kesho sisi tutapata bado tuko hapa twasaga, ama baadaye tuweza kwenda zetu out. Basi mkienda out mtaniamsha. Kama ambaye alikuwa yuenda kulala. Sa basi kitunguu. Alikuwa kwani yuenda kulala? Alikuwa haendi kulala. Basi mkitoka, kama saa 6 6, sisi saa 7 tukiona kwaboesha huku tutabeba marungi yetu tuende club. Basi mtaniamsha. Fisadi kiwembe we. Kwani ulikuwa uenda kulala? Si ulikuwa uenda tohoshwa we? Yes, ulikuwa uenda tohoshwa. Hatukufanya neno. Kidogo kidogo tukaipa time. Si unajua mashangingi tunajulia timing. Tukaipa time sasa. Tukajua wakiingia tu mwanzo utaenda kuoga, jifreshen freshen. Ukisikia kiharufu cha udi kimetiwa, ujue shughuli baada alhabari imeanza. Basi hatukufanya neno, na sisi mashangingi twalibeba maburungutu yetu ya kangeta tu tukayatia hapa na alovaa jinsi, alovaa thobo, alovaa nini, tukatia hapa. Twendeni sasa na sisi tukasikize. Tukenda mlangoni pale tena, sisi hatukwenda kujifitafita. Na ashtray pia zikabebwa, tukenda pale sasa tukakaa. Twamsikia mtu mzima ovyo apiga kelele ati, "Ui, uu, uu." Nasema mwanamke sio kwa udhi huo, kisha waja kupiga kelele hapa kama mama Keshiko. Mbona apiga nduru za mama Keshiko mwanzo? Ulikuwa fa, habibi, yalla habibi, na udhi huo. Bebe mbakia, ui, ui, udhi wote huo, mtoto wa kike na fitna. Sisi twala marungi hapo nde ya mlango. Nakwambia marungi yatusakama kwa harufu ya udi na fitna. Ha, Mtoto ukimwangalia mshangingi kweli, mbona namuita mtoto lakini yani mtoto ukimwangalia mtoto halwa halwa, hatukutarajia kumbe kuwika kama mama Keshikona Wamboi. Ui, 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 sijui alikuwa wafanywaje. Mimi sikudanganyi, kutafuta mtoto under my age. Sikudanganyi, pengine nikushinde na mwaka mmoja, miaka 2, lakini miaka 5, miaka 8, miaka 6, au uongo. Uongo sikazi, uongo sikazi. Pia ui, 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 ui. Hasemi hata bebi, hajidekezi, hajilegezi. Basi saa zingine mtu upiga moyo kondo ukajifanya na wewe ni hardcore. Yeye sitosahau, nilijuta kwenda kusikiza. Siwadanganyi wenzangu, nilijuta. Yani ilinivurugia my whole perception of sex ilivurugika. Nikakirika, nikaburujika roho yangu, roho yangu ikafadhaika. Nikasema kumbe mtu yawika hivi, mwanamke mrembo mwenyewe, mishari yenyewe aiatia fitna, ntoka kuoga tusikia harufu za fitna, udi watoka na mlangoni pale chini. Kumbe mama utakuja kutuikia hapa kama aitwaje mbwa agonga mlango huyo, kama mama Keshiko hujui kuwika. Jamanini, next video ya ukungwi nitawafundisha jinsi ya kuwika mwanamke, jinsi ya kujilegeza, jinsi ya kujichekesha. Hata kama wewe una sura ngumu, nitawafundisha. Manake wanawake mwanza kupotea sana, wanawake hamtongozeki, wanaume wawaogopa hata kuwatongoza. Mwanamume mwanzo wafaa umdanganye aingiliane boksi, kisha ndo mtongoze, kisha ndo uanze kumla mapeni. Lakini wewe siku ya kwanza ushamwomba mwanamume mapeni, we mwenyewe wamwomba mwanamume mapeni kama jambazi, kama wakali kwanza koma huko. Nitawafundisha next video ya ukungwi, inawafundisha mambo hayo. Anyway, haya tukakaa pale tukasikiza tukasikiza, tukaboeka, maanake hata haikuwa ya bamba, haikutupandisha handas, haikutuzidishia, haikutupunguzia. Basi tukaambiana sisi mashangingi elegante, tutokeni basi. Tukawabeba maboyfriend wetu tu hao, tukatoka tukamwata ule Bashatiro pale na ndogo ndogo yake, na ye uko ndani bado apigishwa kelele kama kuloingia moto. Ushawahi sikia mahali kumeingia moto? Leo mama anavyopiga kelele woi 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 hivyo. Tukamwata hapo na machawa wao tukawawata hapo, maanake sisi tulikuwa hatuna machawa. Mi utaniletea uchawa saa ngapi mwenzangu? Uniletea uchawa huo saa ngapi? Mimi mwenyewe chawa hapa ndipo, mi mwenyewe chawa, mi kupe aswa hata chawa chawa za tano na kitana akadondoka, mi nkupe mpaka nkatiwe ndani ya dipu ndo niatilia. We chezea. Nawapenda sana guys, share the video, like, subscribe, comment, keep giving me motivation, inspiration, 'cause I need it. I need it. I'm trying to divide myself, being a mother, being an entrepreneur, being a content creator. I'm trying to tackle all these things, and it's really hard, guys. I know this is the part you'll tell me, Sabrina, you're so strong. I am trying to be strong. It's really hard to tackle all these things at a go. Anyway, nawapenda sana, tuombeane Mungu zaidi, tupendane. Let's pray for peace. I love you guys.